Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa Romy Jons kaamua leo kufanya moja kati ya challenge kwa wanawake, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba bwana, swala kubwa ambalo lipo mitandaoni ni kuhusiana na mada kubwa ya wanawake kuonekana kwamba yani wanaume kuonekana kwamba hawataki wanawake ambao ni waomba pesa, Ya ambao wanataka pesa, lakini vile vile kuna wanaume baadhi pia ambao wanasema kwamba bwana ni sharti mwanaume kutoa pesa kwa mwanamke.
Ambao wanataka pesa. Kweli.
Kama ambavyo tumemwona Mwijaku yeye ameweza kusema kwamba mwanaume bwana ni sharti kumpatia pesa mwanamke, lakini vile vile tukamwona Masude Kipanya yeye akaweza kusema kwamba bwana ni sharti la mwanaume kumpa pesa mwanamke.
Mwijaku. Mwanamke.
Yani huwezi ukaishi na mwanamke bila kumpa pesa.
Pesa.
Lakini Maxi Rioba yeye ndo alibaki peke yake na mabahalia wengine kama sisi Ambao tuliungana naye na kusema kwamba mwanamke bwana unampa pesa pale ambapo unajisikia na sio kwa masharti.
Ambao tuliungana naye. Sio kwamba yeye muda wote akitaka pesa utoe.
Unatoa, unampa pesa ambapo unajisikia ukiwa na nafasi.
Kweli.
Unaona sasa watu kwa kweli ni wengi, madada na wenyewe pia wamekuwa wakiongelea kwa upande wao Kwamba bwana wanaume lazima mtoe pesa, la sivyo hamna kila mwanamke mzuri, wanawake wazuri wote tutambulia kuwaita mashemeji.
Kweli. Utakuwa unaona tu huyu jamaa na mke mzuri Kumbe anatoa, anagaramika, anatoa pesa nini vitu kama hivyo.
Basi.
Kwa hiyo inabidi ukubali.
Tukamwona Mange Kimambi pia naye ameweza kusema kwamba jamani tutoeni, yani wanaume mtoe pesa.
Mtoe pesa.
La sivyo mtatusikia tu kwenye magazeti. Sasa hapa Romy Jons yeye bwana amekuja hapa, naona alikuwa jikoni akiwa na mkewe.
Okay.
Akiwa na mkewe bwana. Unaona mke wake yuko sijui anaandaa menu pale, sijui yuko anasha vyombo.
Mm.
Hatujui. Lakini mwamba pia akasimama kwa pembeni hapo, yuko anamcheki mtoto wa kike.
Wife.
Wife material.
Sawa sawa.
Akaja akaandika kwamba wanawake leo naombeni mtuambie mnapenda watu wa aina gani? Wanawake leo naombeni mtuambie mnapenda watu wa aina gani? Warefu, wafupi, watanashati, wanaovutia, wanaonukia, wahuni, wanaomcha Mungu, wenye heshima, wenye kukuthamini, wenye kukuchekesha au wenye kukufikisha.
Unapenda hapo.
Je, au unapenda wenye pesa? No, no, no. Yaani hapo hadi kuuliza au mnapenda wenye pesa?
Pesa. Kwa sababu ni issue kubwa sana ambayo inaongelewa sana mtandaoni.
E, kwamba, je, unapenda mtu aina gani katika hivyo vitu vyote ambavyo vimetajwa hapo. Sasa comments za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba anasema kwamba bili maskini. Bili maskini, alikuwa anaongelea mambo ya bili za nyumba, sio?
Okay.
Romy Jons akaja akamwambia kwamba mnapenda nini?
Mseme.
Sema bwana, sio mambo ya bili hapa. Akasema mimi napenda mcha Mungu. Umesema kwamba wenye pesa matatizo mengine tutavumiliana.
Ila pesa mbele kwanza.
Jamani.
Hawa ni wengi hawa wa pesa. Ni wengi sana.
Anasema kwamba mwenye pesa
matatizo mengine tutavumiliana.
Huyo mzee anasema kwamba utaki shida wewe, au sio? Sasa kwamba mimi napenda mwanaume mwenye pesa, sijui harufu, sijui wenye kufikisha, sijui nini, tamvumilia. Sitaki shida kabisa.
Lakini pesa.
Lakini pesa. Sasa kwamba mimi sina pesa ila navumilia sana matatizo. Upo tayari? Kwa sasa kwamba wenye vyote kasoro ufupi.
Kwa maana yake awe na vyote ila siwe mfupi.
mwanaume mwenye vyote Ila siwe mfupi.
Matali.
Huyu hapa anasema kwamba umetukosea sana wafupi. Kwa sababu kwamba mimi mfupi lakini kule chini parefu sana. Na panene kweli kweli. Kwa sababu kwamba we mfupi tutaanza kuandika hapa matusi kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona unatunyanyapaa sana, tukutane kwa Dr. Gwajima bwana. Kwa sababu kwamba kuliko wanaume wote mimi huyo jamaa, kwamba mimi huyo jamani naye kufaa wewe na wanawake wote, akili yangu jamani. Hata alivyoandika tu kweli akili yake haifanyi kazi. Kwa sababu kwamba mimi napenda mwanaume mrefu, mcha Mungu, mtanashati, heshima, awe mwenye kuthamini. Pesa tutatafuta mbeleni huko, kikubwa awe na vigezo hivyo, na mimi nitamthamini sana, nitamjali kwa vyovyote vile. Aya.
Huyo Huyu yuko vizuri.
Anasema yeye anapenda mwanaume mrefu, mcha Mungu, mtanashati na mwenye heshima.
Anapenda mrefu, ana mcha Mungu, mtanashati, lakini mambo mengine ya pesa watatafuta.
Tutatafuta mbeleni.
Yuko vizuri sana.
Yeye akasema kwamba mbona huyo ni malaika sasa ambaye ana pesa.
Huyo mtu hivyo, mtanashati, mcha Mungu, mrefu, mwenye heshima, huyo ni malaika, sio mtu.
Mtanashati, mcha Mungu, sijui mwenye heshima. Mbona huyo malaika? Anasema kwamba utajuaje? Anasema kwamba utajua mwenyewe sasa ni malaika ama jini. Kwa sasa kwamba yani najiona mimi kabisa kwenye hizo sifa. Kwa sasa kwamba msubiri Yesu arudi. Kwa sasa kwamba anasema kwamba hapa umetaka watu watano tofauti, chagua mmoja dada.
Kwa hapo
Kwamba hapo umetaka watu watano tofauti, mcha Mungu, mrefu, mtanashati, mwenye heshima na mwenye kuthamini.
kwamba mcha Mungu
Hapo ni watu watano tofauti dada, chagua mmoja.
kwa anatakiwa kama ni mwenye heshima,
Lakini hapo akimchagua mcha Mungu,
mcha Mungu manake heshima pia ipo, nini kila kitu kitakuwepo.
yote heshima pia ipo.
Labda mambo ya urefu na ufupi ndio hapo utajua mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba niko hapa mimi nakuja kwako. Kwa sababu kwamba yupo ni naye ana vyote nilivyovitaja hapo, ni mmoja tu. Tano watoke kwamba anasema kwamba yupo ni naye anavyo hivyo vyote nilivyovitaja hapo. Watano watoke wapi tena? Huyo ndo future husband bwana. Kwa sababu kwamba anaye tayari kumbe.
Kwa manake anaye
Anasema kwamba utampata mbinguni huyo dada.
Mwenye sifa hizo unazozitaka. Kashasema naye.
Mwenye kwamba kama mme wangu tu ndio namuhitaji, kwamba kama mme wangu tu ndo namuhitaji, mpole, ana heshima, atongozi hovyo, ananiogopa, nikimkataza kitu anaacha mara moja, msikivu, kuna muda ananitania tania sana.
Mwanaume ukikuta unaandikiwa jumbe kama hiyo kwenye comment afu mkako anakusifia hivyo, unafurahi sana.
Sasa mimi wangu bwana niliye naye nambaye namuhitaji ni mpole, ana heshima, tongozi tongozi ovyo, ananiogopa, nikimkataza kitu anaacha, anasema msikivu.
Nikimkataza anasikiliza mara moja. Safi sana.
Kuna muda ananitaniaga taniaga sana.
Najiona mimi, najiona meme kwenye sio mwanaume kaksi ganzi nini, mwanaume una utani.
Wanawake kumbe anapenda hivyo eh? Acheke cheke yani Ukiingia yani mpaka mende zinakimbia.
Sema Baba Mariam, mbona leo una furaha?
Ingia ndani mpaka mende zinakimbia.
Kwa mimi tu leo ndo sina furaha, si ndio? Mno baba hajakunywa hapo.
Eti kwa leo ndo umeniona sina furaha.
Yaani maana yake ni hivyo hivyo siku zote.
Kwa sasa kwamba acha kumchezea jamaa. Ukiona mwanamke anakusifia kuwa wewe ni mwelewa, basi ujue kuna mahali unachezewa. Mtagi huyo jamaa tumuone.
Kwa maana yake yani washikaji
Ukiona mwanamke anakusifia, mume wangu ni mpole, yaani unajua kuna mahali unachezewa.
msikivu, maana yake kuna sehemu unakuja anaenda sehemu, akija anamwambia nilikuwa sehemu fulani, alafu anasema okay sawa, nimekuelewa mke wangu. Anasema dada ni msikivu, yani anahitaji hata nguvu,
Sasa msikia hapa anasema yani ananiogopa.
ananiogopa.
Huyu alishapiga ndere huyu.
Watu masuala ya dawa inahusika hapo. Kwamba ananiogopa nikiunguruma, unasemaje? Sasa mke wangu basi nimeacha.
Basi basi basi.
Sasa unajua hapo ni nguvu ya dawa.
Sio kaniamshia mabanzi. Bwana, weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.